Matokeo ya ubunge jimbo la Mbeya vijijini, kura zilizopigwa zilikuwa 18,053, kura zilizoharibika zilikuwa 260, kura halali zilikuwa 17,793. Na matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Felix Jackson Lyaniva alipata kura 412, ndugu Fadhili Bushiri Konga alipata kura 564, ndugu Dickson Lusubilo Sinkwembe alipata kura 1441, ndugu Yisambi Edward Shiwa alipata kura 3018, ndugu Oran Manasse Njeza alipata kura 3104 na ndugu Patali Shida Patali alipata kura 8955. Kwa hiyo aliyeongoza kwa kura ni ndugu Patali Shida Patali. Na hayo ndio matokeo ya kura za maoni katika jimbo letu la Mbeya vijijini. Sasa tuwaombe wanachama kuendelea kuwa na utulivu baada ya kumaliza mchakato huu wa kura za maoni ndani ya chama, na kuanzia tarehe 5 vikao vimeanza vya uchujaji au kwa maana vya mapendekezo baada ya kura za maoni. Kwa wanachama wote tuwaombe waendelee kuwa na utulivu na kusubiri ratiba ya ndani ya chama ikamilike, na baadaye tutampata mwakilishi wa jimbo letu.
Kwa matokeo haya mtu anaweza kujiridhisha kwamba yeye ni mpeperusha bendera wa CCM?
Kwa sasa
Naam.
hapana, kwa sasa hatujapata bado mtu ambaye anaenda kupeperusha bendera, na ndio maana mchakato wa vikao unaendelea. Kwa hiyo baada ya vikao kukamilisha kuanzia ngazi ya kata kwa maana ya madiwani na ngazi ya wilaya, taenda mkoa mpaka taifani, na hatimaye baadaye baada ya kumalizika kwa vikao tutatangaziwa nani aliyeteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo letu. Kwa sasa kinachofuata ni vikao vya mapendekezo baada ya kura za maoni ambavyo vimeanza tarehe 5 kwenye ngazi ya kata na vitaendelea mpaka ngazi ya wilaya, mkoa na baadaye vitaenda hadi taifa.
Kinachofuata.